Akina mama hali ni mbaya, lakini sitaacha kusema akina mama, shida kubwa ni familia zetu wenyewe. Wababa sasa hivi wameshindwa majukumu yao. 80% ya wanaume wameshindwa majukumu yao. Unakuta majukumu yamekamatwa na akina mama, ndio wanachacharika usiku na mchana. Anatoka saa 11 anarudi saa 4 za usiku. Akirudi ana house girl, jamani, mtoto amekula, ameshaoga, anaamini hivyo, ye mwenyewe yuko hoi. Hicho ndio chanzo cha matatizo. Sasa basi, akina mama, tupangane vizuri, tujipange vizuri kwenye ratiba zetu. Wale ambao mna watoto wadogo, wanawake hapa, vijana wenye watoto wadogo, chonde akina mama, angalieni watoto, angalieni watoto, hali mbaya. Tumekwenda kwenye majukwaa katika kesi 100 wa kiume 70% wamelawitiwa.
Kwa kweli tunawapenda sana, tunawaheshimu sana, tunathamini sana kazi zenu, na mahali popote ambapo ninyi wanawake mtakuwepo, sisi tutakuwepo pia. Kwenye chama huku UWT, Umoja wa Wanawake, huu ndiyo jeshi kubwa, na kwa kweli nawahakikishieni hakuna sehemu ambako wanawake wanakuwepo na jambo linaharibika. Nina mfano mmoja nyumbani, mimi nikiambiwa nibebe mtoto nabeba mtoto, alafu naishi hapo hapo. Siwezi kufanya kazi nyingine, hata mimi mwenyewe kula siwezi. Nikishabeba mtoto nambeba mtoto tu. Lakini mama anabeba mtoto, anadeki nyumba, anaosha vyombo, atafua, atatunza na watoto wengine wote, mpaka na mtoto wake mkubwa. Sisi wote
Tutakutafutia vifaa, tutakupikia, tutakutegea, tutakupakia. Wewe kazi yako ni kudeliver tu kwa mteja wako. Hebu nyoosha mkono, punga namna hiyo. Hiyo imekaje hiyo? Sasa hivi tunafanya vitu kidijitali. Manake hauna tena haja ya kwenda sokoni, huna tena haja ya kutafuta sijui nyanya, kumtafuta mpishi, sijui kufanyeje. Wewe utatupata tu sisi. Sasa katika lunch box yako utakayokula leo, pale juu kuna namba zetu. Kwa utachukua namba, utapiga wakati wowote, muda wowote, tunakupatia huduma hiyo. Tutakupa chakula kwa bei ya jumla, bei rafiki kabisa, na utakwenda kuuza kwa bei ya rejareja ili uweze kupata faida. Wanawake wewe, asante.
Tumeweza kukusanya kata zote 20 zinazounda manispaa ya Kinondoni. Baada ya niseme kilele cha mwanamke duniani, sisi kama madiwani wa manispaa ya Kinondoni, hususan nikiwa mwenyekiti wa madiwani wanawake, ili zoezi litakuwa endelevu ndani ya kata zetu zote, mitaa yetu yote 106 iliyoko ndani ya wilaya ya Kinondoni tutaitembelea kulizungumzia hizi, hususan na mashuleni, na tumeishaanza na zoezi litakuwa endelevu, ndugu mwandishi. Kwa hiyo ni kutoa wasiwasi kwa hili tunalichukulia nguvu kubwa sana, kwa sababu tumetembea na tumeliona kwa macho. Kuna mashule ambayo yalikuwa hayana uzio, watoto wa kiume wanaharibika, wanabakwa, lakini ndani ya uongozi wetu tumeweza kujenga mauzio karibia mashule hazizidi shule 3-4 ambazo zilikuwa hazina uzio.
Siku hii ya leo tunahitimisha siku ya wanawake duniani, lakini pia tumekutana hapa na mama wote wa wilaya ya Kinondoni kuanzia viongozi mpaka wananchi ili kuongelea vita dhidi ya unyanyasaji wa kijinsia na pia kwa ajili ya watoto, tunawakwamuaje kwenye hili janga la unyanyasaji. Katika mkutano huu wa leo tumeweza kugundua vitu mbalimbali ambavyo tulifanya sisi kama madiwani hapo nyuma. Tulifanyaga ziara, tukagundua changamoto nyingi ambazo zinawakabili kina mama kwenye kata zao au katika maeneo yao wanayoishi, na tukaunganisha changamoto hizo kutokana na kipato kidogo wanachokipata. Kwa hivyo tukajaribu, sisi tunachofanya ni kama daraja kutoka manispaa kwenda kwa wananchi, sana sana hususan kina mama. Kwa hiyo tukajaribu, tunachofanya ni kuwaunganisha mama hawa na mikopo ambayo inatolewa na manispaa Kinondoni, lakini pia kuwaunganisha na taasisi mbalimbali ambazo zinatoka, mfano taasisi zinazotoa misaada ya kisheria au kwa mfano dawati la jinsia ambalo linapatikana polisi au ustawi wa jamii ambao unapatikana kata, vitu mbalimbali na taasisi mbalimbali ambazo zinaweza kuwasaidia kina mama hawa au watoto ambao wanapatikana kwenye kata hizi kutatua changamoto hii ya unyanyasaji wa kijinsia.
Ya leo sisi tumeiandaa kipekee kukusanya wanawake wote wa wilaya ya Kinondoni kwa maana kata zote 20 Ili tuweze kuadhimisha siku hii ya mwanamke kwa kutoa elimu ya kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto, lakini hata pia na wababa, kwa sababu tumeona hali inazidi kuwa mbaya katika mitaa yetu. Tumekuwa tukisherehekea tu kwa kucheza miziki, lakini wako baadhi ya wanawake wenzetu kule chini hawaoni umuhimu au hawajui ni namna gani wanaweza kutoka kwa ajili ya kuisaidia jamii kuhusiana na kupinga ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo leo tuliona ni fursa nzuri kukusanya wanawake wote wa wilaya ya Kinondoni kuweza tumeleta wakufunzi mbalimbali ikiwepo dawati, watu wa sheria, ili waweze kuielimisha jamii ni namna gani wajitoe, lakini pia sio tu kuelimisha jamii, lakini sisi wanawake tukumbushane majukumu yetu kama kina mama, kwa sababu kina mama wengi tunajisahau, tunakuwa bize. Ndio ugumu wa maisha wakati mwingine unachangia haya matukio mengi yanayotokea majumbani, kwa sababu wanawake tunakuwa bize kupita kiasi, tunakosa wakati wa kutazama watoto wetu. Unakuta mtoto anafanyiwa ukatili shuleni au barabarani au kokote, lakini mama kwa kuwa uko bize, unaporudi nyumbani hupati muda wa kumkagua mtoto au kusema naye. Kwa hiyo mimi rai yangu, naomba wanawake wenzetu, watoto wetu kwa sasa wako kwenye hatari kubwa, tuwafanye wawe marafiki zetu, tuwe na muda wa kuzungumza nao ili wanapopata zile changamoto iwe rahisi wao kutujulisha sisi wazazi. Lakini